Bungeni Leo.
Programu aliyoileta ya kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapata pembejeo za kilimo bure. Hili jambo namshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mbele mwaka huu kwa kuielekeza Bodi ya Korosho iandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata pembejeo. Kwa hiyo Bodi ya Korosho imekuja na utaratibu wa kusajili wakulima upya na kuhusisha taarifa za wakulima wa zamani ili nao waweze kuziboresha ziwe katika mfumo ulio sawa. Lakini Bodi ya Korosho imeingia na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, Bodi ya Korosho imekuja kuwaajiri vijana wetu ili wafanye kazi ya kusajili wakulima, lakini hawajawapa vitendea kazi. Wamekuja kuwapa kazi, lakini wale vijana watumie simu zao za mkononi. Hili jambo kwa kweli halikubaliki. Bodi ya Korosho wameshindwa hata kuwapatia viatu, zile gumboot. Wale vijana wanaenda kusajili mashamba ya wakulima kwa kutumia viatu vyao. Kipindi hiki cha mvua, Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wale wanakwenda kufanya kazi bila miavuli. Sasa unaanza kujiuliza, lengo la Bodi ya Korosho ni kupata takwimu sahihi za wakulima au kufunika kombe mwanaharamu apite? Kwa sababu lengo ni kupata takwimu sahihi za wakulima wetu. Na hawa vijana ambao wamekuwa trendi, tulitegemea Bodi ya Korosho iwape vitendea kazi, iwape simu, iwape gumboot, iwape vifaa vya kujikinga na mvua. Badala yake vijana wamekwenda hivi hivi. Lakini vijana hawa hawalipwi kama inavyotakiwa. Makubaliano ya Bodi ya Korosho kuwalipa vijana hao kila wiki. Hivi ninavyozungumza kuna vijana na wiki 3, wiki 4 hawajalipwa. Nini matokeo yake? Matokeo yake taarifa ambazo Bodi ya Korosho inategemea izipate hazitapatikana. Nini matokeo yake? Matokeo yake itakapokuja msimu wa kuwapa pembejeo, wakulima wengi watakosa pembejeo kwa sababu taarifa zao hazijafika kunakohusika. Kwa hiyo naomba nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lile zoezi ambalo linaendelea ndani ya jimbo la Nanyumbu likafanywe vizuri. Taarifa zilizo nyingi si sahihi na wakulima wengi takwimu zao hazitapatikana, na hivyo wakati wa kugawanya pembejeo watakosa pembejeo na hivyo kuathiri uzalishaji wa zao la korosho.